Sasa kwa tunarudi skuli tunaona manzi mingi tangia jana kwa nasema takuwa fundi kashakufa, takuwa fundi kashakufa. Sasa leo narudi skuli naona manzi mingi kwa dirisha lake. Hapa amekutana marehemu leo mida saa 11 ambapo akwame narudi skuli nikatoa taarifa kama mtu fundi ameshakufa. Sasa alikuwa tunaishi naye kama vile baba yetu, nani yetu, kaka yetu, antutuma. Mwisho juzi ile akanituma nikamtekee maji, kumtekea maji nikampelekea ndani, kumpelekea ndani, akaingia ndani akaenda akalala, akafunga mlango, hajafungua tena. Ndo mwisho leo ndo tunasikia kashakufa tu.
Za moja kwa moja kutoka SK Online TV katika maeneo ya Garagara ambapo unasadikika kwamba kuonekana kwa mwili ambapo marehemu huyu basi anasadikika kuwa na umri kuanzia 89 hadi 90, ambapo ameonekana ama baada ya kusikia harufu ambapo inatoka katika nyumba yake. Ni mimi ninayekusogezea ripoti hizi Zuhura Salum. Moja kwa moja twende ukasikilize majirani pamoja na sheha wa shehia hii anaeleza.
Tukio ambalo liliweza kutokezea leo, ikiwa kwa muda kama siku tatu hatulifahamu jinsi uhalisia uliokuwepo kutoka kwa jirani yetu ambaye leo amebainika amekuwa kwa marehemu. Ni jamaa ambaye tunaishi naye kama ndugu au kama kaka yetu au kama ni mjomba yetu kwenye mtaa huu. Ni mtu ambaye alikuwa tumezoeana kwa mambo mengi tu, na mzee ambaye alikuwa akijishughulisha na biashara ya kushona viatu, mikoba hii kumeharibikiwa na zipu. Sasa kiuhalisia huyu mzee au kijana kama muda siku mbili tatu hivi nyuma alikuwa hajisikii vizuri. Baadhi ya majirani walikuwa wanafahamu uhalisia huo. Sasa alikuwa hana tabia kwamba kwa siku moja asionekane kurudi kwake ambapo katika mazingira ya mapumziko, lakini muda chini ya siku tatu hadi siku nne ikawa hatukuweza kumuona yani, lakini najua yuko hai katika dharura zake za kazi. Lakini sasa kufika siku ya leo, yani kufika muda fulani, majirani wakaanza kujenga shauku kwa kwamba wanasikia harufu kwenye nyumba ambayo anaokaa inajitokeza yani ndani kutoka nje. Kwa maana hapo sasa majirani wakawa, jirani mmoja nyumba kama ya pili hivi akaweza kutoa kama habari kwa majirani wenzio, jamani, mbona ile nyumba anokaa ule fundi wetu mshona viatu mbona inatoka harufu fulani hivi, na mtu leo kama siku ya tatu hatujamuona, tuna hofu kubwa sana kwa asije kuwa ameshafariki. Kwa maana tena pale ndio majirani tukaanza kukusanyika na kuweza kulifuatilia lile swala. Kulifuatilia ni mbeleni yake, mimi na dangu moja alikuwa balozi, lakini sasa hivi hayuko tena katika kitengo cha balozi. Ana namba za sheha, ana namba za askari jamii. Kwa mimi nikajaribu kutoka kule kumfuata yule dada yangu, nikamuelezea ule uhalisia uliokuwepo, na kweli akaweza kulisimamia ile swala, akapiga simu kwenye vyombo vya sheria. Akaja sheha, akaja askari jamii, ikawa tena majirani tayari washakusanyika tena kwamba wanalishangaa lile swala, tukio lililokuwepo. Wamepata kwa kila mmoja kwamba sisi tulikuwa tunataka kuchukua uamuzi wa kuvunja mlango ili tufanye mazingira ya kumtoa, lakini watu wazima ambao wenye akili za kujengeza wakasema hili swala tusilitie mkono, tusubiri serikali ije ili iweze kutia nguvu yao. Kwa maana tukajaribu kushikamana kwa njia hiyo na kwa akili hiyo, wakakusanyika serikali kufika, wakaanza kufanya mazingira ya kumshughulikia huyu marehemu, na kweli kiuhalisia kufungua mlango kwenda kumwangalia kweli ilikuwa ni yeye na ameshafariki, mwenye umri kama miaka 75 umo umo takriban anafika miaka hiyo 75 80 kugonga anaanza kafika. Uhalisia ni huu ambao uliweza kutokeza, ikiwa tayari hali sasa hivi kwa marehemu na ameweza kuharibika sana, kwa sababu serikali imefika hapa kutaka kumbeba, imeshindikana kumchukua kwa ghafla. Wamekaa kwa muda mrefu sana, na mpaka sasa hivi sijui amefika katika hatua gani, kwamba tayari washauchukua sijui mwili kwenda kustiri au la, bado humo ndani humo ambapo alipoonekana ameshafariki. Huo ni uhalisia uliweza kujitokeza.
Huyu marehemu kama juzi Jumapili aliniita akanambia, mama Kidari naumwa. Nikamuuliza unaumwa na nini? Akanambia na malaria. Mimi baadaye nikamrudia tena kumuuliza ushakula dawa? Akanambia dawa nishakula. Nikamrejea tena kumuuliza chakula, je ushakula?
Akanambia chakula sijala, vipi nikuletea? Mimi sitaki chakula. Hiyo homa toka lini? Toka juzi naumwa. Cha mno malaria yamenipanda kichwani. Nikamwambia basi sawa nakuja, nimeitwa na jirani hapo mara moja naenda. Mimi nikatoka nikaenda zangu kwa jirani yangu. Baada ya kwenda kwa jirani yangu kurudi, nikaingia zangu ndani. Jana na juzi nasikia harufu, lakini kaona kama kafa mdudu jana. Hata leo ndo wanangu narudi wakanambia mama, mbona harufu imezidi? Nikamwambia pengine mdudu tukafa. Nikakaa hata jioni wanangu narudi shule ndo akanambia mama fundi kashafariki. Nikamwambia hamna. Mama fundi kashafariki. Nikamwambia hamna. Kwenda kuchungulia ndo watu wakanambia kweli kashafariki. Ndo nikachukua simu nikampigia mama mwenye nyumba, mama mwenye nyumba akaja na wengine wakaja wakapigia naibu wa sheha wakaja. Walipokuja ndo mkapigiwa na nyie na askari.
Labda baada ya kupokea taarifa hizi, kama jirani yake wa karibu,
Roho iliniuma sana, yani mpaka sasa hivi roho inaniuma, maana nilikuwa nina njaa, lakini mpaka sasa hivi njaa yote yani ile kusimama siwezi, usema kweli sawabu, maana ni jirani alafu ni kama baba, kwa sababu taimu zote yupo na wanangu, anachokipata akirudi kazini anaita wanangu, dari dari njoo chukue, yani namshukuru, lakini Mwenyezi Mungu amjalie safari ya heri.
Nilikuja katika tukio, lakini nikiwa njiani nikamjulisha DCO wangu kuhusu tukio la hapa, na nikapigia ripoti polisi, nikawajulisha na wao kuhusu tukio la hapa. Kwa hivyo tukaja hapa, na baada ya muda mdogo polisi wakaja, nikawaachia jukumu lao polisi.
kutoka kwenda kukaa sehemu.
Wameshajulishwa sehemu zote zinazotakikana, wameshajulishwa ustawi wa jamii ili kuja kuchukua, sababu mwili hauwezi kuchukulika kwa vile ulivyokuwa umeharibika ule mwili. Kwa hivyo tunasubiri watu wa afya waje wachukue.